Upande wa video matarajio yalikuwa vipi na yamekuwa vipi?
Kwanza video mimi si mwongozaji. Mimi nimepangiwa tu kwamba utafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na nashukuru alionipangia ameridhika vile nilivyofanya. Kwa hivyo makusudio na matokeo yameenda sawa, naweza nikasema hivyo, ingawa kulikuwa kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale.
Wakati mwingine lilikuwa linaonekana hata chozi linatoka, sijajua kwamba ni Vicks pale ilitumika au ulikuwa ukilia kweli?
Ile Civics.
Si Vicks, bali ni chozi ambalo lilikuwa linatoka kweli kabisa, kutokana na ujumbe pamoja na maudhui ambayo imebeba ile kasida.
Aha.
Lakini pia ni miongoni mwa kasida ambayo imechukua nafasi kubwa kwa upande wa Zanzibar, lakini pia hata Tanzania bara. Labda mwamko ukoje katika show zile kuhudhuria, hususan katika sherehe za harusi?
Nimekuwa nikipata sana mialiko kwa kupitia kasida ile. Nimekuwa nikialikwa sana, ila si kama ndo nazihudhuria zote kutokana na mambo yangu binafsi.
Lakini pia kuna siri hapa ambayo umejificha, nasikia katika siku ile unakwenda kutoa audio ulikuwa kidogo hauko vizuri kiafya, lakini uli control vipi afya yako, lakini pia kuhakikisha kitu kinakuwa sawa sawia?
Kasida ile nilirekodi kwa siku mbili.
Siku mbili.
Siku ya kwanza nilienda nikasoma beti moja tu, beti mbili nilisoma, na siku ya pili iliyofika ndo nikaenda kumalizia. Lakini pia namshukuru au nimpongeze sana Director Chigiuri kwa kunisaidia kwa kunipa mbinu, maana alinilisha mayai manne mabichi.
Ndio. Ulilazimika kuyameza mayai manne mabichi ili sauti iwe sawa, alafu kitu ambacho kiko vizuri kabisa. Lakini hata video yako wakati upo katika gari ile mwanzoni pale, kama kuna dada yako hivi anakushauri vitu, lakini wewe ndio umeamua hapo hapo. Umeshikilia kijana, huelewi.
Yeye alitaka kujua nini kimenisibu, kwa hiyo ilimbidi nimhadisie nini kinanitatiza.
Ndio,
Na ndo nadhani pale ilikuwa wakati sahihi. Wenyewe wanasema ukitaka kumlipa mtu mlipe wakati ana jasho lake alofanyia kazi, au ukitaka kumpiga mwanafunzi mpige wakati analijua kosa lake.
ndio, ndio.
So kashafanya kosa moja siku 10, alafu ndio naenda kumpiga tesi kama unamuonea tu. Kwa hivyo aliponiuliza ilinibidi nimjibu baada ya kuwa amenishikilia nimjibu.
Lakini pia kwa upande wa wazazi wale ambao walitumika kama ni karakta wa yule msichana ambaye wewe ndio ulikuwa unamhudumia vizuri na ukafika hadi kuuza kigombe chako kile kwa ajili ya kuhakikisha anafika mbali kimasomo na kimatarajio, mnakuwa nyote katika maisha, lakini mwisho wa siku alikuja kukusaliti. Labda ugumu kwa wao wale ulikuwaje katika kuhakikisha wanaibeba ile simu yao?
Ugumu ulikuja pale katika kunisaliti.
Usaliti.
Kama ukitazama video baba hakuonekana, alionekana mama tu pale.
Kwa nini sasa?
Ndio ugumu ulikuja pale. Kwa sababu kwanza yule mzee ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Yule mama ni jirani tu kule kule. Lakini ndo ugumu ulikuja pale. Kwanza the way nilivyokuwa na act, mimi nina huzuni, lakini watu nilikuwa nachekesha kwa vile vitendo nilivyokuwa navifanya.
Ndio.
And yale mavazi niliyokuwa ninavaa kipindi kile na buruta ng'ombe yalikuwa yanafanya wacheke sana. Kwa hivyo ndio ugumu ulikuja hapo.
Lakini mara baada ya hapo
Hamna tatizo jingine.
tunaona mbeleni kule, na kuna wakati ulimuuliza hivi, hutakuja kunisaliti?
Yale maneno ya pale basi nilipangiwa niongee, lakini kama ile hutokuja kunisaliti niliongeza tu mimi mwenyewe
Ndio. Kuna ile inakuja kujiongeza.
kutokana na maudhui ya kasida ilivyo.
Labda mna director wenu AFNAANIA au mnachukua nje
Director wa nini?
wa kuiongoza kasida kwa upande wa video?
Sisi director wetu ni kiongozi wetu mkubwa yule. Ndio director wetu.
Ndio ambaye anaiongoza. Na hata kasida hii pia ameiongoza yeye.
Aliongoza, alinipigia simu akaniuliza, hivi vitendo utapanga mwenyewe au nikupangie mimi akae mtu mwingine? Nikamwambia nitafanya mimi mwenyewe tu. Utaweza? Nikamwambia nitaweza. Siku ya kufika nilitaka nigome.
Kwa nini?
Kwanza nilitaka kugoma mavazi alikuwa amenipangia nivae. Pili, kulia. Aliniambia lazima nilie.
Na huwezi kulia.
Sasa hizi kulia si wengine wapofu, tukianza kulia na kwa ngumu kujizuia.
Hatari. Sio kalia hapa.
Silie. Kwa hivyo nilikuwa nishaanza kugoma, akaniambia baba usitake kutufelisha. Kwa hivyo ndio ikanibidi nifanye.
Sasa tupe matarajio yako kuelekea mwaka 2022, labda kama AFNAANIA, bila shaka unaiwakilisha AFNAANIA hapa. Umejiandaa vipi kuelekea mwaka 2022 kutoa vitu vilivyo bora kabisa?
Suleiman aliyosoma kasida ya usaliti na Suleiman 2023 mimi naona ndio yule yule. Kwa hivyo tutarajia mazuri tu inshallah biidhnillahi taala, pakiwepo muda na nafasi.
Tutarajie zaidi ya usaliti.
Kwa nini isiwepo?
Asante sana, nikushukuru sana kutokana na muda. Nikushukuru sana kwa time yako. Huyo ni Ustazi.